Wa Ayoma TV, tunajua katika soka lazima kuna waamuzi ambao wanaliendesha lile soka pale uwanjani. Sheria 17 wanazitafsiri wao, sheria zote za soka zile tunazozifahamu, lakini pia na yale ambayo tuwafahamu. Wana elimu ambayo pia wamesomea. Kwa hivyo sio ukiona mpira tu ile kona kona penati imetoka hivi hivi, bali kuna watu ambao wana elimu yao. Hapa nipo na FRANK KOMBA, bila shaka mnamfahamu, na leo ameibuka mshindi wa tuzo akichukua kama mwamuzi bora. FRANK KOMBA, hongera.
Nashukuru sana, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru na walimu wangu, nashukuru kwa namna pekee kabisa jeshi la polisi chini ya Afande Simon Sirro kwa ruhusa ambao wananipa kuchezesha mpira. Kwa kweli nawashukuru sana na nawaahidi sitawaangusha.
Wakati hizi majina zimetoka kwamba hawa watawania tuzo, jina lako likuwepo, kwanza ulijisikia faraja aina gani kuonekana mmoja wa watu ambao wanafanya vitu vizuri kwenye soka letu?
Nilijisikia raha sana kuona nagombea, lakini pia ilinipa pressure sana kwa sababu nimekuwa nikishinda hii tuzo kwa misimu miwili nyuma mfululizo. Kwa hiyo nikaona hii mara ya tatu itawezekana kweli. Kwa hiyo pressure ilikuwa, nilikuwa na furaha lakini pressure ilikuwa juu kuliko misimu miwili ya nyuma.
Kwa nini kunakuwa kuna pressure katika harakati kama hizi wakati kuna watu wengine wanawapa confidence kwamba yes, na mimi ninaonekana kama watu ambao wanafanya vizuri?
Tuliofanya vizuri ni tuko wengi, hata wenzangu ambao hawakushinda ni kwa nao kwa category moja nao walifanya vizuri sana. Mohamed Mkono ukitazama this season alifanya kazi nzuri sana. Janet Balama ambaye tulikuwa naye naye amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ikishakuwa kitu kama hicho lazima pressure kidogo inakuja, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeonekana nimefanya bora kuliko wao, ila nawaamini kwamba nao ni waamuzi wazuri sana.
Pressure kwenye tuzo, pressure za mechi uwanjani, tuende kwenye pressure za wakati mchezo unaendelea. Mnawezaje ku maintain hali ya mchezo? Kunakuwa kuna vurugu na vitu vingine kadhaa.
Katika level niliyopo mimi kuwa na pressure ya mchezo sio rahisi. Kuwa na pressure ya mchezo sio rahisi. Experience nilionayo ni kubwa sana. Kwa hiyo pressure huwa ni ya kawaida tu ile kwamba naenda kuchezesha mpira sababu kila mechi ni mechi mpya. Lakini kuzungumzia kwamba pressure mpaka ushindwe kuhandle mchezo, hapana, pressure huwa ni ya kawaida sana.
Kuna maandalizi yanakuwa yanafanyika before ya mechi ambayo pengine unaweza ukatuambia hapa, uwaga msituone tu uwanjani tunafanya vitu hivi na vitu hivi.
Of course match preparation ipo, mazoezi kama klabu zinafanya, timu zinafanya mazoezi kabla ya mchezo, na sisi tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi ya utimamu wa mwili, then tunajiandaa psychologically, chakula ule nini kabla na wakati wa, kabla na baada ya mchezo, kulala kwa kutosha. Kwa hiyo maandalizi huwa tunakuwa nayo, mazoezi, aina ya chakula na muda wa kutosha kupumzika na muda wa kurudia sheria kuzisoma tena, kwa sababu huwezi kujiamini kwamba kila siku nitaweza kuchezesha vizuri. Ni kila siku yanatokea mambo mapya. Kwa hiyo tunapata muda pia wa kusoma sheria na kufanya discussion na wenzako kabla ya mchezo.
Ligi imekuwa ya namna gani na mmejipangaje kuendelea kuboresha yale ambayo tunayaita ni ya kibinadamu zaidi, kuendelea kuwa na ligi bora zaidi Tanzania?
To be honest, huu msimu ulikuwa mgumu. Yaani ulikuwa msimu mgumu sana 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 sana. Yaani kila mechi ilikuwa tough. Kila mechi ilikuwa tough kwa sababu mwenyewe nikikumbuka na michezo kama miwili mitatu huwa nikikumbuka nasema nimepita salama mpaka leo napewa hii tuzo.
Mchezo upi na upi?
Ligi ilikuwa ngumu kwa kweli. Binafsi nikikumbuka mechi ya Simba na Kagera, it was very tough. Then mechi ya Yanga na Dodoma Jiji ilikuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo kuna michezo ambayo kweli ilipigwa msimu huu, mwenyewe unasema yes, kwa kuna game leo. Msimu ulikuwa mgumu sana, lakini hiyo inatupa changamoto tujiandae zaidi, especially physically, kwa sababu msimu unaokuja mimi naamini utakuwa mgumu zaidi, kwa sababu ukizingatia vilabu usajili ambao vinafanya, ukisikia wachezaji nao wamepania kuja kufanya kazi. Kwa hiyo na sisi waamuzi binafsi na wenzangu na wasii sana tujiandae, msimu ujao utakuwa moto zaidi ya huu.
Shukran, kila la heri.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.